A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimerudi tena ndugu yenu Alhabibu Ahmad Abdullah Ahmad Bawazir. Katika darasa zetu tulizopita tulitoka katika suratul Fatiha katika darasa zilizopita huko, na leo tumekuja tena kuendelea katika channel yetu hii ya Babdeo Miladu TV Online katika darasa ambayo kwamba tutaisogeza leo ni katika siri iliyokuwamo Adhimul Adham katika surati Sharhi ile Alam Nashrah, maarufu kusomwa ni Alam Nashraha. Alam Nashraha hiyo ni maarufu sana ambayo watu wengi si wageni wa Alam Nashraha. Sura hii inayo aya 8. Kabla ya hizo aya 8, lakini sura hii ni sura ya 94, 94, sura ya 94, surati Sharhi ni sura ya 94, surati Sharhi. Sura hii ina aya 8. Aya yake ya mwanzo ni ile Alam Nashrah lak sadrak, aya yake ya 8 ya mwisho ni ile wa ila rabbika farghab, ndiyo mwisho wa aya zake. Aya ya kwanza ndio hiyo ilipoanza na ya mwisho ndio hapo palipoishia. Surati Sharhi hiyo ina aya 8. Surati Sharhi hiyo, ndugu watazamaji, ina maneno 27. Ina maneno 27. Surati Sharhi hiyo ina herufi 102. Ina herufi 102. Ndugu watazamaji, hii Qur'ani sio maneno ya yoyote yule, wala hakuna awezaye kuwa na maneno kama haya yoyote yule, si mwanadamu, si jini, si malaika, yoyote hakuna awezaye. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, Kalamullahi alqadim, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya kale, ni maneno yasiyokuwa na shaka hata kidogo, ni maneno yaliyokuwa maneno ambayo kwamba yamenyooka kuliko rula, ni maneno ya haki kabisa. Basi katika sura hii, surati Sharhi, ndio tutaona kwa nini ikawa ni sura 94. Kwani 94 maana yake nini? 94 maana yake nini? Na ukitumia surati Sharhi unapata nini? Na ukitumia hiyo surati Sharhi maarufu Alam Nashraha, ulichokuwa nacho kikiwa kidogo kinakuwaje? Humu humu katika chaneli yetu ya Babdeo Miladu TV Online, habari hizi za ajabu kabisa, habari hizi za siri kabisa utazipata humu. Sasa surati Sharhi hiyo Alam Nashraha ni sura ya 94. Neno 94 ama jina la Mwenyezi Mungu lenye hesabu ya 94 ni jina la Mwenyezi Mungu Azizun, mshindi. Aini 70, ze ni 7, alafu ye namba 10. Aini 70, ze namba 7, 77, alafu ye namba 10, alafu inakuwa 87, alafu ile mkulo nini ile ze nyingine ni 7, inakuwa 94. Kwa hiyo hii Azizun maana yake Mwenyezi Mungu ni mshindi. Mwenyezi Mungu ni mshindi. Kwa hiyo hiyo sura ya 94 inakuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ni mshindi. Na ukiyapekua pekua haya Ushindi wake ni namna gani? Utaona ndani ya hiyo suratul Fatiha kuna maneno Mwenyezi Mungu ameyasema, warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua utaji wako, utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukanyanyuliwa. Ni kweli Mtume alinyanyuka kweli Mtume. Kisa cha Isra na Miraji ni sahihi, na utaji wa Mwenyezi Mungu, utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umenyanyuka kweli toka mtume aondoke katika ulimwengu wa kidunia ni karne na karne, lakini hajasahaulika. Ni kiumbe pekee mwenye kutajwa masaa 24, na hataji Mwenyezi Mungu pekee, utajwa naye pia. Ndipo aliposema Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na hapo herufi zake ni 24. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad ni mtume wake. Hapo pia pana herufi 24. Hataji Mwenyezi Mungu ila mtume hutajwa. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu miongoni mwetu hutaja Mwenyezi Mungu kila wakati na humtaja mtume kila wakati. Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwao. Kwa hiyo hiyo ndio sura al-Sharhi. Ile neno 94 ni jina la Mwenyezi Mungu Azizi, ni ushindi. Kama wataka ushinde katika jambo, wataka ushinde, labda kuna competition, kuna watu 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo hapa anatakiwa apatikane mshindi hapa. Wewe ushinde, uwe namba 1, uwe mjumbe, uwe sijui nani, sijui nani, wewe ushinde, uwe namba 1. Basi kwa surati ile mkulo nini, surati Sharhi, yani Alam Nashrah, wewe utashinda. Na ikiwa hiyo hiyo surati Sharhi Alam Nashrah inakuonyesha namna gani habari zake, utaona ni sura ya 94. Kwa hiyo sura 94 maana yake ukisema neno zam zam, zam ni 47, zam ni 47. Kwa hiyo zam zam ni 94. Kwa hiyo sura 94 ni surati Sharhi, yani Alam Nashraha. Kwa nini? Ndio maana ndani ya sura hii ukaambiwa, ama ikasema ndani ya sura hii inasema kwamba fa inna ma'al usri yusra, hakika si vinginevyo kwenye uzito pana wepesi. Palikuwa na uzito mkubwa sana katika kupatikana haya maji ya Zamzam. Ndipo palipo na tarehe hapa ya Swafa wal Marwa, yani Hajira akienda Swafa wal Marwa, akienda mwendo wa matiti ule, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Nabillahi Ismail alayhi salatu wasalam analia, anakiwa, anataka maji. Kwa karama zake Mwenyezi Mungu, kwa ukirimu wake Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, hapa ndipo alipotoka maji ya Zamzam, ambapo Zamzam ni neno 94. Toka wakati huo yalipotoka maji ya Zamzam mpaka leo maji ya Zamzam yanaendelea. Hendi mtu katika Baitullahi al-Haram kule Maka, akarudi ikawa akaja na chupa tupu, maji ya Zamzam kayakosa, mpaka leo yapo. Kuna mambo haya leo mtu akawa na pesa zake analifanya alijui, bwana, hela zimepotea tu. So kama kazidondosha, yani yale matumizi anayofanya hayajui. Leo kuna watu wengine hawashiki ujauzito. Kuna watu leo hawapati watoto, wanawake na wanaume wana matatizo hayo. Lakini katika hii surati Sharhi hii ndiyo habari zote humo zimo za kuyajenga mambo hayo. Surati Sharhi hii ambayo kwamba maarufu ni Alam Nashraha ina maneno 27. Asili ya kuwa na maneno 27 kwa sababu jina la Mwenyezi Mungu la 27 ni Samiun. Allahu ya kwanza jina Allahu Arrahimu, Allahu Arrahmanu Arrahimu Almaliku Alqudusu Assalamu Mu'minun Muhaiminu Alazizu Aljabbaru Almutakabbiru Alkhaliqu Albari'u Almusawwiru Khafaru Qaharu Wahabu Razaku Fatahu Alalimu Alqabizu Albasitu Alkhafidhu Alrafi'u Almu'izu Almudhillu As-Sami'u. Jina la 27. Sura hii Sharhi Alam Nashrah hii jina lake la 27 ni jina linalosema ina maneno 27. Kwa hiyo jina la 27 katika majina ya Mwenyezi Mungu ni hili linaloitwa Samiun, mwenye kusikia. Kwa hiyo ukaisoma surati Sharhi Alam Nashrah hiyo, Mwenyezi Mungu atakusikiliza kilio chako ulichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu atakufuta machozi kwa baraka ya surati Sharhi hiyo Alam Nashraha. Kwa sababu hata Nabillahi Ismail wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa analia, kulia kwa udogo ule, ataka maji, basi Mwenyezi Mungu kilio chake alikisikia, kisha paka chipuka maji yale ya Zamzam, kwa sababu Zamzam ni 94, na hapa tunapoizungumzia tunaizungumzia sura 94 ambayo kwamba ni sura Sharhi Alam Nashrah. Sura hii ina herufi 102, ina herufi 102. 102 ni neno linaloitwa mubin, wazi wazi, ama bismi, kwa jina lake Maulana. Kwa hiyo surati Sharhi hii ina herufi 102, ina maneno 27, jumla yake unapata 129. Hii 129 maana yake nini? Ukisema neno talibun, mtafuta, ni 42. Neno matulubu, mtafutwa, ni 87. Kwa hiyo 87 ukijumlisha 42 unapata 129. 129 hii iko namna tatu. 129 iko namna tatu. Na pia tutazizungumza hapa kwa nini 129 ije katika mfumo wa namna tatu. Hii 129 kwa nini ije katika mfumo wa namna tatu? Kuna siri gani wa mfumo huo wa aina tatu? Kwa sababu kwanza, jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Latif, hili Latif ni 129 hesabu yake, hilo ni jina la kwanza. Jina la pili nini, ibara ya kwanza. Ibara ya pili 129 unapata kwenye surati Sharhi, yani hii Alam Nashraha ina herufi 102, ina maneno 27. Kwa hivyo 102 ukijumlisha 27 unapata 129. Hii 129 ya pili hiyo. Nilisema kuna ibara tatu. Ibara ya tatu ni neno talibu, ni mtafuta, wal matlubu, na mtafutwa. 129. Kwa nini 129 tumezitengeneza katika mfumo wa ibara tatu? Kwa sababu surati Sharhi yenyewe iko katika namna tatu. Namna gani? Imeanza na herufi ya alifu namba 1, imeishia na herufi ya b namba 2, jumla ni tatu. Kwa hiyo imeshika siri ya namna tatu. Na kuna jamaa zetu, walillahi alhamdu, kuna jamaa zetu nao wako katika mambo haya. Leo mathalan uangalie labda siku ya Jumapili utamama, husimama huyu nyota Shamsi, huyu nyota Shamsi huyu husimama saa 1 asubuhi katika siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya Kiarabu. Alafu Shamsi huyu huyu hurudi tena katika wakati wa saa 8 mchana. Kwa hiyo saa 1 mpaka saa 8 hii. Kwa hiyo namna gani unaweza kutumia mtu aliyofungwa fungwa kupitia mambo kama hayo? Au wakati mwingine inakuwaje mtu kuwa na uzito akifanywa hasadi katika kutumika mambo kama hayo? Kwa sababu siku ya Jumapili hutumika nyota ya kwanza Shamsi, ya pili Shamsi, Zuhura, Atarid, Kamari, alafu Zohali, alafu Mushtara, Miriki, alafu Shamsi hukuja kwenye saa 8. Shamsi ameanza saa 1 kisha ameishia tena saa 8. Alafu anaendelea tena mpaka saa 3 usiku, kisha mpaka saa 10 usiku. Kwa hiyo huenda katika masaa manane manane. Kwa hiyo ina maana 8 mara 3 ni 24. Sasa katika surati Amkuloyo Sharhi Alam Nashrah hii surati 64 Azizun, ikiwa mwalimu ama mtabibu anajua mambo kama haya hatosumbuliwa na lolote katika hayo, na hatoletewa mgonjwa akashindwa kutibika, wala hatokuja mtu aliyovurugika mambo yake yakashindikana kunyooka yoyote awaye, wala hata kuja mtu katika jambo Mkakaa chini mkamwomba Mwenyezi Mungu mkashindwa katika jambo kama lile, pia haiwezi kutokea. Basi kama tulivyozungumza, huanza ile shamsi na mpaka shamsi masaa 8, lakini tena shamsi tena hujirudia saa 3 usiku, hujirudia saa 10 usiku. Kwa hiyo inakuwa 8 huye mara tatu zile. 8 mara 3. Utaipata wapi? Katika surati Sharhi ya Alam Nashraha, kwa sababu ina aya 8. Aya 8, alafu imekuja katika mifumo nayo mitatu, kwa sababu imeanza na alifu imeishia na b namba 3. Kwa hiyo 8 mara 3 24. Kwa hiyo masaa 24 hakuna nyota yoyote itakayoweza kumsumbua yoyote katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu na katika kuyajua mambo kama haya. Ni muhimu watu kuyajua mambo haya, kwa sababu ndio kumpiga adui lazima mjue adui mwenyewe nani. Na wanadamu wakipigana na kivuli itakuwa ni shida, lakini adui umjue ndio unaweza kupigana naye na ukashinda. Kwa karama na kwa utukufu wa hii surati Sharhi ambayo kwamba ni Alam Nashraha. Na mara nyingi sana mwenye haja yake kupitia hii surati Sharhi hii aisome mara 129. Ikifika mara 27 kwa idadi ya maneno yake, amwombe Mwenyezi Mungu kwa baraka yako Mwenyezi Mungu na kwa utukufu wako wewe Mwenyezi Mungu na kwa baraka maneno haya 27 na kwa baraka jina lako Mwenyezi Mungu la 27 ambalo kwamba ni Samiun, hakika Mwenyezi Mungu unasikia, unasikia vilio vya waja wako, nisikilize ya Rabbi. Unataja uliokuwa nayo, kisha unamalizia mara 102. 102 ni neno bismi ama neno mubin, basi mambo yako utayaona wazi wazi wewe mwenyewe. Na kuna mabuhuri buhuri hapa kidogo utaweza kuweka weka buhuri hii buhuri ile, tegemea utamwomba Mola wako kwa siku gani na utaweka buhuri gani. Mambo mazito. Qur'ani si nyepesi. Qur'ani ni nzito mno. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah msisahau kusubscribe katika channel yetu hiyo ya Babdeo Miladu TV Online, na tutaendelea na darasa nyingine nyingi nyingi katika kuwapa watu fawaid mbalimbali, ili watu wajue namna gani ambapo kwamba wanaweza kujisaidia ama namna gani wanaweza kusaidiwa katika darasa zetu zitakazoendelea na katika vituo vyetu vya dua vilivyokuwepo huko Mwananyamala. Ukiwa na jambo unataka kusoma hurufi hizo, unataka kusoma abjadi hizo, unataka kuyajua mambo haya, karibu katika kituo chetu cha Mwananyamala. Msahau kusubscribe katika chaneli yetu hiyo ya Babdeo Miladu TV Online. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.